Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai tukiwa na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika hafla hii muhimu na adhimu ya mbili kubwa za Agasti 2022. Mbili kubwa za Agasti 2022. Kama mnavyoweza kuona, tumekuwa na matukio makubwa mawili siku ya leo. Tusingeliweza kuhairisha tukasema tufanye leo moja, kesho tufanye lingine, kwa sababu wizara hii tulikubaliana na wenzangu kwamba hakuna kulala. Kila siku ni matukio, na ratiba yetu kwa mwezi wa 8 imejaa, hatuna mapumziko mpaka mwezi Disemba. Maana kesho tuna ngao ya jamii, siku inayofuata matukio mengine makubwa. Kwa hiyo leo tukasema mbili kubwa za Agasti ni kupokea mapendekezo ya kamati pamoja na kuwapongeza mashujaa wetu waliong'arisha taifa letu katika anga za michezo ya Jumuiya ya Madola kule Birmingham kwa mwaka 2022. Pili, nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti katika kipindi hiki cha uongozi wake ambacho kimekuwa na maendeleo makubwa na uwekezaji mkubwa katika sekta zote zinazogusa maendeleo ya watu nchini. Kwa hakika katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha uhodari, ameonyesha uwezo, ameonyesha uzalendo, ameonyesha ujasiri na ameonyesha mapenzi makubwa kwa taifa letu Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Hatua kadhaa za kisera na za kiutendaji alizochukua katika kipindi kifupi cha uongozi wake zimekuwa na mwangwi mkubwa uliopelekea kuleta matumaini katika mioyo ya Watanzania. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Ameleta matumaini kwa waliokata tamaa. Rais wetu ameleta matumaini kwa waliokata tamaa. Lakini pia amepeleka upendo mahali paliponyemelewa na chuki. Rais wetu kapeleka upendo pale ambapo kulitamalaki chuki. Ameleta heshima mahali paliponyemelewa na dharau. Rais wetu ameleta heshima mahala paliponyemelewa na dharau. Utendaji huu uliotukuka umezigusa pia sekta za utamaduni, sanaa na michezo na wadau wake. Naibu Katibu Mkuu amesema hapa mafanikio ya namna hii yaliwahi kufanywa katika miaka ya 82, lakini imewezekana ndani ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Waswahili walikuwa wakisema pengine anaupiga mwingi, lakini sisi kwenye wizara tunaona kama ameupiga mwingi na ameondoka nao. Kwa hiyo tunampongeza sana. Mirabaha na mapinduzi kwa wasanii kama ambavyo imewasilishwa na mwenyekiti wa kamati. Ndugu zangu, kama ilivyo nyuma ya picha, ukiona picha nzuri imepigwa na mpiga picha, picha iliyopigwa nzuri kama zile ambazo zilikuwa zikitumwa na kaka yetu Michuzi, Watanzania wanapoona picha nzuri iliyopigwa na kutumwa, wanaamini kwamba kuna mpiga picha mzuri aliyepiga picha hiyo. Kama ilivyo nyuma ya mchoro mzuri ambao umekuwa ukichorwa akina Masudi na wenzake, Kipanya, basi lazima nyuma yake kuna mchoraji aliyechora mchoro ule. Kama ilivyo ndani ya muziki, utakapoona muziki mzuri, basi kuna mtunzi wa muziki ule au watunzi, composer. Unapoona mapigo ya ngoma yanapigwa, watu wanapiga ngoma vizuri, basi kuna vyombo vilivyotumika au kuna wapiga vyombo, mwimbaji na waimbaji, vocalists. Lakini pia mnapoona nyimbo nzuri imetoka, maana yake kuna mtengeneza midundo wa ile nyimbo nzuri iliyotoka, midundo na miridimo, producers, na hata wachezaji. Nyimbo nzuri huambatana na wachezaji, dancers. Hii ni baadhi ya mifano. Na hata wachezaji wa mitindo na wao huendana na nyimbo iliyochezwa katika nyakati hizo. Ndugu zangu, mifano hii katika kazi za sanaa ambazo zina lengo la kuburudisha, kuelimisha na kuitaarifu jamii katika mambo kadha wa kadha. Lakini ndani ya mnyororo huu wa thamani kuna ushiriki na ushirikishwaji wa wasanii wengi ambao kila mmoja ana mchango muhimu katika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mathalan, katika mziki wa Bongo Flava kuna mwimbaji, lakini pia kuna mtunga mashairi na kuna mtengenezaji wa midundo, kuna mwekezaji, investor, na kadhalika na kadhalika. Mifano ni mingi, lakini kwa mifano hii tunapata picha ya pamoja kuwa kazi za sanaa zinaweza kuwa ni ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha wasanii wenye malengo ya pamoja.